Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika mazingira haya, hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu. Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu kutaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi. Utaratibu huu utawezesha pia kupatikana kwa mawazo mapya na mbinu mpya katika uongozi na uendeshaji wa chama kwa vizazi vijavyo, ili kuhakikisha chama kinaendelea kukua na kuimarika. Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya Mzee Mtei wakati anajiandaa kung'atuka kwenye madaraka yake ya mwenyekiti mwanzilishi wa Chadema. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi. Naomba kurudia. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi wanapong'ang'ania madaraka katika mazingira yasiyokuwa na ukomo wa madaraka. Katika hili ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo kuhusu hatari ya wapambe na machawa. Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka, walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na umeitoa mbali. Nchi hii haitaendelea bila wewe. Nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea. Mwalimu anasema, nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi walizokuwa nazo. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, nataka nizungumzie ukomo wa madaraka katika viti maalum vya wabunge na madiwani. Ukomo wa madaraka unahitajika pia katika swala nyeti la ubunge na udiwani wa viti maalum. Wote tu mashahidi wa jinsi ambavyo swala la mgawanyo na namna ya kuwapata wabunge na madiwani wa viti maalum limeleta mgawanyiko mkubwa na kutishia umoja ndani ya chama chetu. Mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, ilibidi chama chetu kiwafukuze wanachama karibu viongozi waandamizi wote wa BAWACHA kwa sababu ya kukubali kwao kurubuniwa na serikali ya Magufuli ili wafanywe wabunge wa viti maalum. Hadi hivi leo wabunge hao feki wanajulikana kama COVID-19, kuashiria ubaya wa kitendo walichokifanya dhidi ya chama chetu. Utaratibu wa wabunge na madiwani wa viti maalum uliwekwa katika katiba ya nchi yetu ili kuwezesha wanawake kupata uzoefu na uwezo wa kisiasa na kiuchumi katika shughuli za bunge na halmashauri za serikali za mitaa. Kwa sababu ya ubovu wa katiba ya nchi yetu, utaratibu huu haukuwekewa masharti ya ukomo wa utumishi wa wabunge na madiwani hao ili kuwezesha wanawake wengi zaidi Kupata fursa za kujijengea uzoefu na uwezo wa kuwa wabunge na madiwani. Matokeo yake ni kwamba tumejikuta tukikabiliwa na uwezekano wa kuwa na wabunge na madiwani wa kudumu wa viti maalum katika nchi yetu na katika chama chetu. Ukomo wa madaraka kwa wabunge na madiwani wa viti maalum wanaotokana na chama chetu utapanua fursa kwa wanachama wengi zaidi wa BAWACHA kuwa wabunge na madiwani wa viti maalum, na hivyo na wao kujengewa uzoefu na uwezo katika shughuli za kibunge na halmashauri za serikali za mitaa. Utaratibu huu utawezesha utekelezaji kivitendo wa lengo la mwanzo la kuwa na wabunge na madiwani wa viti maalum katika vyombo vya uwakilishi wa wananchi. Ndugu zangu, niruhusuni nizungumzie mfumo wa uchaguzi wa chama. Eneo lingine linalohitaji maboresho ya katiba ya chama ni swala la uchaguzi wa ngazi mbalimbali ndani ya chama chetu. Kama nilivyosema mwanzoni, bado tuko katika mchakato wa chaguzi za chama ulioanza mapema mwaka jana. Pamoja na ukweli kwamba chaguzi hizi bado hazijakamilika hadi sasa, itakuwa kosa kubwa kusema kwamba bado ni mapema sana kujifunza masomo muhimu ya chaguzi ambazo tayari zimekwisha fanyika. Mimi binafsi nimejifunza masomo mawili makuu. La kwanza ni umuhimu mkuu wa kuzingatia na kuheshimu katiba ya chama katika taratibu zote za uchaguzi. Kuacha kuzingatia na kuheshimu katiba ya chama ni kukaribisha kila aina ya uhuni. Aidha, matokeo ya kuachana na taratibu za kikatiba za kuendesha chaguzi za ndani ya chama kunazaa migogoro na mipasuko katika chama ambayo inakidhoofisha chama katika nyakati hizi ngumu na za hatari. Kwa vyovyote vile, ni lazima turudi katika kuendesha chaguzi na shughuli nyingine za chama kwa kuzingatia na kuheshimu katiba yetu. Kufanya hivyo kutatuweka salama. Utaratibu mwingine wowote utatupeleka mahali ambapo ni maadui zetu pekee ndio wanaotuombea twende huko. Tusiwasaidie maadui zetu katika maombi yao hayo. Turudi kwenye katiba ya chama. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, somo la pili ambalo nimejifunza kutokana na chaguzi zinazoendelea ndani ya chama chetu ni haja kubwa ya kuwa na mfumo huru wa kusimamia na kuendesha chaguzi zetu za chama. Kama ambavyo tunahitaji tume huru ya uchaguzi na mfumo huru wa uchaguzi katika chaguzi zetu za umma, ndivyo tunavyohitaji chombo huru cha kusimamia chaguzi zetu za ndani ya chama. Wanachama wetu wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama lazima wawe na uhakika kwamba watatendewa haki na wasimamizi wa uchaguzi katika hatua zote za mchakato wa uchaguzi. Wale wasioridhika na matokeo au na mchakato wa uchaguzi lazima wawe na uhakika kwamba rufaa zao zitasikilizwa katika wakati mwafaka na chombo cha rufaa kilicho huru. Haya yote yanawezekana endapo tutarekebisha katiba yetu ya chama ili kuweka mfumo huru wa kusimamia chaguzi za chama. Kama chama tunaweza kuchukua mfumo wa uchaguzi kama ule unaotumiwa kwenye chaguzi za chama cha mawakili wa Tanganyika, yaani TLS, na kuuboresha ili kukidhi mahitaji na mazingira ya chama cha siasa cha upinzani kama Chadema. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, sasa nataka nizungumzie masuala ya fedha na rasilimali za chama. Chama chetu pia kinahitaji utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine za chama. Kwanza, tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja kuu: kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja Kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Naomba kurudia. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi na uwajibikaji katika matumizi yake. Pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama. Muundo wa chama, muundo za chama. Aidha, shughuli zote za chama zinazotakiwa kufanyika katika kanda, mikoa, wilaya na kadhalika zinatakiwa kufanyika katika ngazi hizo kwa kuzingatia hali yao halisi. Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu, wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa na au wilaya husika. Naomba kurudia. Ni jambo lisiloeleweka kisiasa na hata kiutendaji kwa shughuli za kawaida za chama kwenye kanda, mikoa, wilaya na majimbo kutekelezwa na maafisa wa chama kutoka makao makuu wakati kuna utaalamu wa kutosha katika kanda, mikoa au wilaya husika. Ili kuhakikisha fedha na rasilimali hizo zinafika katika ngazi husika ya chama na kwa muda mwafaka, kunatakiwa kuwa na utaratibu ambapo fedha hizo zitapelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya ngazi husika badala ya kupelekwa kwanza makao makuu ya chama halafu ndio zirudishwe kwenye ngazi za chini. Utaratibu huu utapunguza urasimu na usumbufu usiokuwa na lazima. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, naomba nizungumzie masuala yanayohusu sekretariati za chama. Sambamba na maboresho ya katiba ya chama niliyoyaelezea hapo juu, chama kinahitaji kuunda upya sekretariati za chama katika makao makuu na katika kanda, wilaya na majimbo. Jukumu hili ni muhimu. Hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia katika mazingira ya utawala wa kiimla usiokubali ushindani wa kiuchaguzi yanatudai tuwe na sekretariat ya makao makuu na sekretariat za kanda, mikoa, wilaya na majimbo zenye weledi mkubwa wa masuala mbalimbali yatakayo ikikabili chama chetu katika kipindi hiki. Kwa sababu hiyo, chama kitahitaji kuongeza nguvu ya idadi na utaalamu katika sekretariati zake za makao makuu na katika ngazi zote za chini yake ili kuongeza ufanisi katika shughuli za chama. Ndugu zangu, naomba kuhitimisha. Masuala yote haya ninayopendekeza kuboreshwa yanahitaji aina mpya ya uongozi wenye mawazo na fikra mpya. Katiba yetu ya chama inataka kiongozi awe na sifa mahususi ya kuwa na uzoefu katika masuala ya uongozi wa jumuiya katika nyanja za kisiasa au kwenye utumishi wa umma au taasisi mbalimbali. Vile vile kiongozi anatakiwa na katiba yetu kuwa na kipaji cha ubunifu, uwajibikaji na uadilifu, kwani vyote hivi ni muhimu kwa kiongozi bora na mahiri. Hayo ni maneno ya katiba ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa uzoefu wangu wa kitaaluma na kisiasa, kwa historia yangu ya utumishi katika chama, bungeni na kwingineko, na kwa msimamo wangu thabiti na usiotetereka, ninazo sifa na uwezo wa kusimamia maboresho yote yanayohitajika katika uendeshaji bora wa shughuli za chama chetu katika kipindi hiki kigumu.
Nitaendelea kuyafafanua masuala haya na mengineyo mengi katika siku na wiki za kuelekea uchaguzi wa chama katika ngazi hii muhimu ya chama chetu. Aidha, ninawakaribisheni wote katika kuyajadili na